Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baraka Da Prince. Baraka bwana ameweza kufanya interview na tunafahamu Baraka si mtu wa interview sana, so utakapomuona anafanya interview manake kuna kitu chake ambacho anataka kukileta mjini. Au amepata bahati tu huyo mwandishi wa habari kumpata wakaamua kufanya interview. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye waga ni mkimya sana, si mtu wa mitandaoni, si mtu wa kufanya fanya ma interview na manini, unajua zile. Na kuna wakati ambapo Baraka alifanya interview na kusema kwamba hampendi ALIKIBA na hataki kuulizwa kwa nini. Wakati mwanzo alikuwa ni marafiki sana na nini, lakini anadai kwamba bwana kulitokea na mtafaruku baina yao, na mpaka sasa hivi anadai kwamba hampendi ALIKIBA na hataki kuulizwa kwa nini. Anasema kwa sababu kila mmoja waga duniani ana choice yake. Unachokipenda wewe usilazimishe kila mtu akipende. Sasa kuna hii interview tena ameweza kufanya sasa hivi, ameweza kuulizwa bwana kuhusiana na kati ya ALIKIBA pamoja na DIAMOND Platnumz. Unaona bwana, lakini hicho kitu amekikataa kata kata na amedai kwamba huwezi kumlinganisha ALIKIBA na DIAMOND Platnumz. Bora uniulize kuhusiana vipi kuhusiana na ALIKIBA pamoja na BEST NASO. Kwa sasa tumsikilize hapa huyu Baraka akiwa anazungumza na anasema kwamba yeye bwana, ukimuuliza kuhusiana na DIAMOND Platnumz unakuwa umemkosea sana heshima. Umemkosea sana heshima.
Unanikosea sana heshima kuniuliza kuhusu ALIKIBA na DIAMOND. Unanikosea sana heshima kuniuliza kuhusu ALIKIBA na DIAMOND. Niulize kuhusu BEST NASO na ALIKIBA, sio ALIKIBA na DIAMOND bro. Sio kwamba DIAMOND si ni nani au nani, no. DIAMOND of course ni mkubwa, ali kubwa sana.
Kwa nini tumlinganisha ALIKIBA na BEST NASO?
Maybe wanaweza kana watu wanaendana, lakini sio
Kwamba hawajui kuimba au wanajua sana kuliko DIAMOND?
No, ALIKIBA yule DIAMOND anaimba wewe. Jiheshimu sana mtangazaji yoyote.
Unaona bwana, so manake hapo kitu kumbe ambacho BARAKA Da Prince amesema ni kwamba DIAMOND Platnumz anajua sana kuimba kuliko ALIKIBA. DIAMOND Platnumz anajua sana kuimba kuliko ALIKIBA. So labda umwambie umlinganishie ALIKIBA pamoja na BEST NASO, hao ndo wanaweza wakaendana kuimba, lakini DIAMOND Platnumz anaimba sana. Nataka niwasogezee hapa comment. Akaja akasema kaa muombe sana Mungu akuepushe na njaa. Muombe sana Mungu akuepushe na njaa. Akaja akasema hakika mwamba sasa hivi anaanza kujipendekeza mdogo mdogo kwa DIAMOND Platnumz. Akaja akasema ndo sababu bangi zinapigwa marufuku aisee. Akaja akasema kwamba kabisa kwa sababu kwamba hapana kaka, bangi haihusiani na huyu mpuuzi. Yaani huyu ni mpuuzi kabisa. Hakuna kichwa cha kumiliki bangi hapo. Labda kushabu. Mwingine pia akaja akasema kwamba nilijua ni mweusi tu wa ngozi, kumbe hadi roho yake ni nyeusi. Msimlaumu jamani. Akaja akasema yani mpaka utumbo wake wote ni mweusi. Kwa sababu kwamba huyo dogo anaweza sema Kiba alimpa mimba akaikataa, chuki za mama semeni. Akaja akasema kwamba hako kadogo kwanza akana malinda. Jamani. Akaja akasema kwamba keusi ti roho mbaya. Akaja akasema kama rangi yake, kwa sababu kwamba acheni ubaguzi wa rangi jamani. Kwa sababu kwamba hili naro kama jinga tu. Kwa sababu kwamba dalili za mwanaume jike hizi hapa. Kwa sababu kwamba jamaa akaona bora awe chawa tu, mziki umeshamshinda. Akaja akasema kwamba sasa watu wote ni chawa wa Simba jamani. Kwa sababu kwamba hiki ndiyo chanzo tumempoteza mwanetu kwenye game. Akaja akasema ndo maana ni mweusi kama giza. Akaja akasema au alikuomba jamani, mbona unamdharau kiasi hicho aisee na kumchukia hivi? Anasema kwamba hivi ujiulizi kila ukiongea shit kuhusu King Kiba wala ashughulike na wewe, hujisikii vibaya? Alafu hakujibu wala nini bro. Anasema kwamba hilo ndiyo jibu la mjinga, kukaa kimya. Unatafuta kiki kupitia King. Anasema kwamba wewe hebu tulizana huko basi bro. Kama mziki umesha kushinda mwambie King akufundishe mbinu za kilimo. Huyu akaja akasema anayesemaga bangi haina madhara ni muongo sana ise. Huyu akaja akasema kwamba yuko sahihi, kwamba yuko wapi siku hizi?
Maana ni miongoni mwa wasanii ambao hawajulikani bado na watu wengi sana. Akaja akasema kwamba ukweli unajitenga na fitina, kwamba ukweli hujitenga na fitina na chuki. ALIKIBA kwenye kipaza hana mpinzani. Akaja akasema ila kuna ukweli bwana. Fid Q mwenyewe alishasema Diamond ni msanii namba 1 wa kuimba Bongo Flava. Mimi nani nimpinge? Alafu sasa mbaya zaidi, Mondi ubora wake unasindikizwa na mafanikio. Kazi zake ni kwamba mafanikio ya kazi zake, full stop. Okay. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba huyu ni nani tena jamani? Kwa sababu kwamba huyo mtoto kichaa nyie, hebu atoe namba za kumchangia. Tuchangie matibabu yake haraka. Huyu akaja akasema bangi zimepanda kichwani. Huyu akaja akasema alikuwa amelewa labda. Kwa sababu kwamba hata ex girlfriend wake hawezi kuwa na chuki kama za huyu jamaa. Akaja akasema kwamba kiukweli Kiba ana sauti ya kuimba, sio uongo, ila kazidiwa vitu vingi sana na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba ni kweli kabisa Diamond ni fundi kuliko ALIKIBA. Akaja akasema Baraka akasema ukweli, ALIKIBA wa sasa hana tofauti na kina Q Chillah, MB Dogg, BEST NASO. Akaja akasema hamna anachokijua huyo, ndio maana anaongea hovyo, alitapeli milioni 6 ya watu, mwambieni alipe sasa. Akaja akasema choko huyo, kwa sababu kwamba jamaa anajitambua, kaamua kuongea ukweli mtupu. Kwa sababu kwamba jamaa miadarati inamsumbua, sikia anavyoongea, ana slang za teja. Amini kwamba ndugu zangu. Ya, hapa mwingine pia akaja akasema kwamba jamaa mbona kama kaongea ukweli jamani. Hayo ni baadhi ya maoni. Naona Wasafi hapa wameamua kumuunga mkono, lakini wale ambao ni timu pinzani wamemkataa.